Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa muda huu mzuri ambao watupa nafasi kujifunza neno lako mahali hapa. Neno lako Bwana ni taa na mwanga wa njia zetu. Tunapoenda kujifunza neno hili likawe mwanga mahali ambapo pana giza, ili tukapite tukaone vitu mbalimbali, tukaone fursa mbalimbali, tukaone maono mbalimbali, tukaone Bwana vitu vyema katika maisha yetu. Asante kwa mtazamaji huyu ambaye ananitazama siku hii ya leo. Mungu, ninakusihi Roho Mtakatifu, sema pamoja nasi, tufundishe na ukatuelekeze sawasawa na mapenzi yako, e Bwana. Yule ambaye ni mgonjwa pale alipo, panaponitazama, naachilia nguvu ya uponyaji kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule ambaye ana udhaifu wa namna yote, Mungu kutana naye na Mungu ukamguse, Mungu ukamguse Bwana, ukamguse katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako ipite mpaka pale nyumbani ambapo mtu huyo ananisikiliza na kunitazama. Neema yako ipite. Yule ambaye ana vifungo, amefungwa na vifungo vya namna mbalimbali, ninaomba katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, hivyo vifungo vikamwachie, vikamwachie. Neno lako linasema yeye aliyefungwa atafunguliwa upesi. Ninaomba damu ya Yesu ipite mpaka pale nyumbani, damu ya Yesu ipite kwenye huo mwili, damu ya Yesu ipite kwenye maisha ya mtu huyu na ikamfungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunakukaribisha ukatufundishe mwenyewe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu katika mfululizo wa somo hili lenye kichwa kinachosema nguvu ya imani katika maisha ya mtu anayeamini katika Kristo. Nguvu ya imani katika maisha ya mtu ambaye anamwamini Kristo. Tutakuwa na mfululizo wa somo hili kwa siku ambazo Mungu atakuwa ameturuhusu kuweza kujifunza katika wiki hii yote. Na siku ya leo nitasoma neno kutoka kile kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo Mtakatifu, sura ile ya 9 mstari wa 27 hadi ule mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, Yesu alipokuwa akipita huko, vipofu wawili wakamfuata, wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Mstari wa 30, macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye utangulizi nimekuambia tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya imani katika maisha ya mtu anayeamini katika Kristo. Katika lugha ya asili ambayo Biblia imeandikwa, wametafsiri neno imani, lakini pia ili neno imani limewekwa pamoja na neno kuamini, na wanasema ya kwamba imani ni neno lililotokana na kitenzi kuamini, lakini maneno haya yanaonekana yanafanana kimaana, yani yote yanafanana kimaana, ingawaje neno kuamini lenyewe lina maana ya kusadiki, na wakati mwingine Biblia inaposema kwa habari ya kuamini au kusadiki, linazungumza kwa habari ya kutegemea, kwa habari ya kutegemea. Kwa hivyo tukisema kwa habari ya imani tunazungumza au tunamaanisha imani ni hali ya mtu kujikabidhi mikononi mwa Mungu na kumtegemea Mungu. Ni hali ya mtu kujikabidhi mikononi mwa Mungu na kumtegemea Mungu. Lakini mwandishi kwa Waebrania yeye anasema vizuri, anasema Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ya siri, yani yale mambo yasiyoonekana, kuyatarajia mambo ambayo yako mbele, kuyatumainia mambo ambayo yako mbele. Anasema imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo mtu mwenye imani lazima awe na kitu kinachoitwa hakika, awe na kitu kinachoitwa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirejea kwenye somo ambalo tumelisoma, unaona hapa vipofu wawili ambao wao kwa imani yao walikuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza kuwaponya, wakaenda mbele za Yesu. Watu hawa wakamwambia Yesu awarehemu. Jambo la kwanza walisema Yesu uturehemu. Na Yesu alipowasikia watu hao wakapeleka hoja, wakamwambia Yesu ya kwamba wanaomba Yesu aweze kuwaponya. Lakini swali la Yesu lilikuwa ni swali zuri sana. Kwenye ule mstari wa 28 Yesu anasema, naye alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Ninyi mmekuja kwangu, mmekuja na hoja, mmekuja na uhitaji, na katika uhitaji ambao mmekuja nao mnasema ya kwamba niweze kuwaponya. Lakini Yesu anawauliza, je, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hivi? Mnaamini ya kwamba naweza kuwaponya? Mnaamini ya kwamba naweza kuwafungua? Ni swali ambalo Yesu anawauliza hawa vipofu. Na hili swali natamani na wewe ujiulize unapoenda mbele za Yesu. Yesu anakuuliza, je, unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya hivi? Kama unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya hivyo, maana yake kile unachokitaka kwa Yesu, Yesu atakupatia. Yesu baada ya kuwauliza swali hili anawaambia sasa kwamba kwa kadiri ya imani yenu mpate, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Baada ya Yesu kujua ya kwamba kumbe hawa watu ndani ya mioyo yao wana hakika ya kwamba Yesu anaweza kuwaponya, wana hakika ya kwamba Yesu anaweza kuwafungua, Yesu anawaambia kwa kadiri ya imani yenu mpate. Mpendwa mtazamaji, unapokuwa na hakika ndani ya moyo wako katika Yesu Kristo, unapokuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza kukuponya, unapokuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza kukufungua, unapokuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza kukubariki, unapokuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza akaikuza biashara yako, unapokuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza kukufanikisha kwenye maisha yako, unapokuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza akakusaidia ukaoa au ukaolewa, unapokuwa na hakika ya kwamba Yesu anaweza akakusaidia ukapata watoto, kinachotokea ni kitu gani? Yesu anaachilia neno hili, Yesu anaachilia jambo hili kwenye maisha yako, na Yesu anasema kwa kadiri ya imani yako upate. Mpendwa mtazamaji, mimi sijui kwamba ndani yako una hakika kiasi gani katika Yesu Kristo, lakini leo hii Mungu amenituma mbele yako kusimama mahali hapa na kukuambia kwamba unapokuwa na hakika kwenye maisha yako juu ya Kristo Yesu, Yesu anaachilia vile ambavyo unahitaji. Nimeupenda sana mstari huu. Yesu anasema kwa kadri ya imani yenu mpate. Nami ninakuombea kwa hakika ya imani yako mbele za Yesu upate jawabu lako ambalo unalihitaji, upate maombi yale ambayo unayaomba Bwana ayasikie na akakujibu kwenye ile shida ambayo unaipitia, kwenye yale magumu ambayo unakutana nayo, imani yako mbele ya Kristo Yesu, pale unapokuwa na hakika, Mungu anafanya na Mungu anakufungua. Majira haya natamani pale ulipo umruhusu Kristo aingie ndani yako, uruhusu imani yako iamini ya kwamba Kristo anaweza. Haijalishi unaolipitia ni gumu kiasi gani, haijalishi unakutana na mazingira magumu kiasi gani, lakini hebu saa hii chukua imani pale ulipo, chukua tendo la imani na mwambie Bwana, nimekubali sasa, nimeweka hakika mbele zako ya kwamba katika haya mapito wewe unaweza, katika hili gumu Mungu unatenda, katika haya majaribu Bwana unafanya. Hebu wakati huu tunapoimba wimbo huu mfupi pale ulipo, hebu weka imani yako mbele ya Kristo, mwambie Bwana, nimesogea mbele zako, nimesogea mbele zako, mimi bila wewe siwezi. Naomba Bwana nisaidie hapa nivuke, naomba Bwana niwezeshe hapa nitoke. Kuwa na hakika, maana Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Kuna mambo yanawezekana yako mbele yako, mengine unatamani yatokee, Pasipo hakika, pasipokuwa na imani ndani yako hautaweza kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Abudu pamoja nasi wimbo huu.
Nyumbani mwako litukuza jina lako na kukuabudu wewe, na kukuabudu Kristo Bwana. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe. Tumekuja nyumbani kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe.
Mpendwa mtazamaji, pale ulipo, inawezekana kuna mambo ambayo unaona ni magumu kwenye maisha yako, lakini majira haya nataka uchukue tendo hili la imani, lakini ndani yako uwe na hakika ya kwamba Mungu yupo, uwe na hakika ya kwamba Mungu anakusikia, uwe na hakika ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuponya huo ugonjwa wako, uwe na hakika ya kwamba Mungu anaweza kukuvusha. Unaweza ukanyanyua mikono yako miwili juu, nami nikakuombea pale ulipo, maombi haya yanakufikia, na uwe na imani, uwe na imani. Inawezekana ulilokuwa nayo ni gumu, unawaza, unafikiri ya kwamba jambo hili linawezekanaje kutokea, linawezekanaje jambo hili kupita? Litapita maadamu tunaye Yesu, litapita. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa huyu mtazamaji na msikilizaji ambaye ananifuatilia. Ninafahamu Mungu, inawezekana maisha yake ana mambo mengi sana magumu. Inawezekana anapita kwenye changamoto ngumu, anapita kwenye matatizo. Inawezekana kuna vita ambayo Mungu saa hii tunapozungumza anaipitia, na ndani yake amekata tamaa, ndani yake kuna mfadhaiko, ndani yake haoni tumaini. Mungu, ni kwa sababu tu ya imani, ni kwa sababu ya imani. Imani yake e Bwana imeshuka, namna ya kuamini kwake kumeshuka. Majira haya Bwana, kama ambavyo mitume walivyoomba kwamba Bwana tuongezee imani, naye muongezee imani, muongezee imani mtu huyu, muongezee imani, ongeza imani kwenye maisha yake, amini katika Kristo Yesu ya kwamba yote yanawezekana, yote yanawezekana. Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtie nguvu e Bwana, akayaweze mambo yote, mambo yote. Hata kwenye hiyo vita Mungu utamshindia. Muonyeshe ya kwamba hapo kuna ushindi, hiyo vita haitamwangamiza, hatorudi nyuma. Hata kama maadui zake wamesimama kumrudisha nyuma, hatorudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Utamsaidia aendelee mbele. Wamisri walipotokea katika bahari ya Shamu, mbele kuna bahari, haikuwazuia Waisraeli wasifanikiwe, haikuwazuia wana wa Israeli wasiendelee mbele. Waliendelea mbele, bahari ilikuwepo, wana wa Israeli waliendelea mbele, Wamisri walikuwepo, wana wa Israeli waliendelea mbele. Chochote kilichokuwepo kwenye maisha ya hawa watu hakitawazuia wao kushindwa kuendelea mbele. Wataendelea mbele, watasonga mbele, watasonga mbele, watasonga mbele. Maadamu sai wamekuwa na hakika pale walipo, sai wamekuwa na hakika pale walipo, sai wamekuwa na hakika Bwana, naamini ya kwamba watu hao wanaendelea mbele kwa sababu ya hakika iliyokuwepo ndani yao, kwa sababu ya hakika iliyokuwepo ndani yao. Wanapokuwa na hakika ya kwamba Yesu unaweza kuwaponya, we Mungu unawaponya. Wanapokuwa na hakika ya kwamba unaweza kufungua, Mungu unawafungua. Sai ninaomba kufunguliwa kwao, sai ninaomba kuponywa kwao, sai ninaomba kufanikiwa kwao, sai ninaomba e Bwana baraka na neema katika maisha yao e Bwana. Nguvu zako Mungu zishuke pale walipo, nguvu zako e Bwana zishuke pale walipo, wahudumie watu hao sawa sawa na mapenzi yako, wafanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Neema yako e Bwana, neema yako ipite pale walipo, haijalishi wanapita kwenye kipindi cha namna gani, lakini neema hii iwavushe, neema hii iwasaidie, neema hii iwainue, neema hii e Bwana iwasaidie katika jina la Yesu Kristo.
wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu saa hii kuna mtu unamgusa. Saa hii kuna mtu unamgusa. Saa hii kuna mtu unamgusa. Saa hii kuna mtu Bwana unamgusa. Saa hii kuna mtu unamuinua. Katika Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Ndiyo, hata hilo linawezekana. Usilie, hata hilo linawezekana. Kuwa na hakika tu mbele za Mungu, utaona linavyowezekana. Hata hilo unaolipitia si kitu, linawezekana. Umelia kwa muda mrefu, yuko Yesu anayekufuta machozi saa hii, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana alipo Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana, yote yanawezekana, yote alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Yesu,